Alhamdulillah tumepata maendeleo mengi kidogo. Kwa niseme swala la pili ambalo ningependa mlifahamu ni kuhusu mwelekeo wa nchi yetu na aina ya taifa tunalotaka kulijenga. Mwelekeo wetu tangu tumepata uhuru umekuwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi, kwani kujitegemea ndio uhuru wa kweli. Kama hujitegemei huko huru, na nadhani mnaona, ikiwa unategemea baba nipe, atakachokisema baba ndio utakachofanya. Uongo kweli? Hata ukitegemea mama nipe, atakwambia nakupa, lakini moja mbili tatu, na lazima ile lakini uitekeleze. Kwa hiyo ukijitegemea mwenyewe, una kitu chako mwenyewe, unaweza kufanya lile unalotaka kuendana na sera, sheria, taratibu, mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo kujitegemea ndiyo uhuru wa kweli. Ila niseme kujitegemea huko kunaanza na mtu mmoja mmoja, na tunatarajia wasomi kama nyinyi mnapohitimu kutoka kwenye taasisi za elimu ya juu muoneshe mfano wa kujitegemea kutokana na elimu kubwa mlioipata. Hapa natambua kuna changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye mitaala yetu tulibeba mambo mengi tele chungu mzima. Tukafundisha watoto kuanzia huko la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni. Specializations zinakuja kidogo vyuoni, lakini bado kwa kundi kubwa la vijana wa Tanzania hatukuwatayarisha kwamba wanapotoka vyuoni waweze kujiajiri. Hatukuwatayarisha hivyo. Lakini mwelekeo sasa hivi ni huo. Mwelekeo sasa hivi ni huo, na ndio maana tumetaka Wizara ya Elimu waangalie upya mitaala. Tunataka mitaala itakayosomeshwa kuanzia sasa kwenda mbele imtayarishe kijana akitoka aweze kujitegemea. Ame drop form 4, hakuendelea form 5 na 6, anaunga VETA, anafundishwa, anakwenda kujitegemea. Ame drop la saba, anaunga VETA kwa standard yake, anakwenda kufundishwa, anajitegemea. Sasa hiyo sio elimu tu, lakini tunaweka na mipango mingine ya mifuko ya kutoa mikopo kwa ajili ya vijana wetu kujitegemea. Kwa hiyo tumeona hilo na tunakwenda kulifanyia kazi, na ni moja katika ajenda ambazo tumezungumza kwenye closed session kule ndani kwenye mkutano wa faragha na viongozi wenu wa TAHLISO. Wametulalamikia, mnatutoa hapa, mnaturudisha majumbani na vyeti, hatuwezi kujitegemea. Kwa hiyo tumeliona na tunalifanyia kazi.